Hi guys, welcome to my YouTube channel. This is your favorite online TV show, Irene Mwangi TV, guys, and I am your baddest presenter, Irene Mwangi, guys. And today we are here at Nairobi Cinema. Tuko kwa show ya Smiles Caravan ya Kabugi, guys. And today we have the amazing actor, content creator, na tuenda kusikia tubonge na yeye kidogo. Tumbili?
Inakuwaje? Irene Mwangi.
Yes, niko salama kabisa.
Shukran sana Tumbili hapa.
Tumbili hapa. Hey, director wangu, hebu kwanza cheki hiyo luku ya Tumbili. Cheki hiyo luku, man.
We zoom haujui.
Hebu zoom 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 mpaka hizo viatu, zoom zoom kila kitu. Alafu atupigie story, atuambie designer wa, hey, lazima leo atupe siri manze. Lazima utupe siri Tumbili. Hey, umesema hii Nairobi hatupumui bwana.
Watu wapumue, unajua usipopumua tena najiua.
Eh.
Pumua, pumua, pumua.
Hebu tuambie about your outfit. What inspired you kuvaa your amazing outfit today?
My designer, first of all, Melina Gold. She's one of the baddest designers. Ana dress watu wakubwa wakubwa kama akina Bien, akina Harmonize nani nani. So I appreciate. Yeah. Na pia ana design ya pia mafans wetu pia. Bora tu umerelate fit, umempea kitu unadai. Yeah, na umefika bei, why not?
Oh, na nywele Tumbili pia ningependa. Hebu zoom hiyo nywele ya Tumbili, naona anakaa fiti sana. Hey, jamani, you maybe unaweza tuambia mpaka designer wako wa nywele kidogo pale.
Anaitwa Ratino, Ratino Dreadlocks. Yeye ndo ameniunda nywele. Always doing an amazing work. Yeah, big shout out to Ratino, the home of dreadlocks.
Yeah. Okay.
Yeah.
Na maybe kwa fans mwenye anaweza penda kupata nini luku kama yako leo, unaweza mpea maybe nini, maybe pages za your designer na maybe amount ya hiyo luku umevaa.
Mtu ataka tu kupiga luku atapiga luku ikuwe ni how much, ni how much. So page ni hairstyle ni Ratino Dreadlocks, luku ni Melina Gold, Melina Gold.
Melina Gold.
Yeah.
Okay, tuingie reason yenye Tumbili yako hapa. Hebu tuambie uko hapa kufanya nini?
Tumekam hapa kusupport Kabugi, as you can see, for the Smiles Caravan.
Yeah.
Na Kabugi is doing an amazing job. Unajua kuput up a show first of all is not a small thing. So we appreciate him for everything he has done. Yeah.
Okay.
And I wish him all the best.
Alright. Na Tumbili, relationship yako na Kabugi iko vipi?
Kabugi is my long time friend. As you can see what and comedians, we've been doing high school tours together. Tumefanya comedy pamoja, amekam mashow zangu. So I don't take his friendship for granted.
Yeah.
Yeah. Anytime I can support him, I'll do it.
Okay.
Yeah.
Na Tumbili, kulingana na industry yetu ya content creation na maybe na acting, una feel like actors na content creators wanasapotiana venye inafaa?
Yeah, wanasapotiana fiti as panao, wanasapotiana poa, na pia tunataka pia the same support tuone pia kwa musicians and everybody, ndio at least industry ya entertainment in general ikue iinuke.
Yeah. Oh, inuke.
Yeah.
Okay, ningependa utuambie experience yako leo juu event ni kama inaisha. Utuambie ume experience aje na umefeel aje leo.
Walai mimi naye nimenice mbaya. Kabugi manze alikuwa amejitayarisha sana for this amazing show. We appreciate him for at least wase wamefeel worth ya pake yao, the ticket fee na manze like mi nimeenjoy tu yani.
Yeah.
Like I say, the skits zote, the preparation, the props and everything, the setup ya stage, kila kitu yenyewe imeingia town.
Umeenjoy? Wow.
Yeah, it was amazing.
Wow. Na Tumbili, kuna acha kwanza tutoke kidogo, kuna event ilikuwa ya Bahati na ulikuwa umepiga luku ingine moja kali sana, na watu wakaweza kukuingilia pale online wakisema maneno mingi mingi.
Yeah.
Sijui unaweza penda kuambia nini hao watu wenye wana feel like wewe unafaa uvae ndo uwafurahishe?
No, first of all, sometimes we don't dress to impress.
Yeah.
Tuna dress because that's what makes us happy. That's what makes us comfortable.
Yeah.
So we are not doing it for anybody. Na wale ambao wanadhani ni shughuli za sijui otherwise nani nani. We mtumishi unasemaje? Mtumishi ndio huyo hapa, mtumishi eh?
Mtumishi.
Mtu yote ananiita mwanamke ni mtu ananitamani. Kwa sababu unaweza tu tamani mwanamke kama wewe ni mwanaume.
Hebu mtumishi atupe maoni ya outfit ya Tumbili leo.
Hii ni pepo hii. Hii ni pepo.
Lakini bibi yake anavaa longi. Sasa kama mimi nikivaa hivi, nikivaa skirt, watu wanasema mimi ni shoga.
Ati ni pepo.
Bibi yake anavaa longi, bibi yake ni nani?
Jamani, hilo tabasamu la babu.
So mimi I don't dress for anybody. And people ambao Kenya nimenotice ni Shamba 99.99% wa Kenya ni washamba.
Yeah. Yeah.
That's why unaona mtu hata akipiga fashion, watu wana mind yao tu ina click nini vitu ambazo wanapenda. Unaona ushoga. Unaelewa?
Yeah.
So this is fashion. Ingekuwa ni Jay-Z ama nani Kanye West amevaa wangemwekea dole. But because ni Tumbili, unaget, but who cares?
Yeah, no.
Yeah, kwa sababu most of these people mimi siwajui, ni hao tu wananijua.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na Tumbili, bado tukiwa kwa hiyo event ya Bahati, kuna watu wenye walitoka na feelings na opinions tofauti kuhusu venye Bahati alikuwa ameita celebrities different different, alafu baadaye aka launch a betting company. Na maybe nilisikia celebrities wengine wakisema maybe aliinterfere maybe na maybe kuna celebrity ako na contract na betting fulani. Sijui kuhusu wewe unaoni lipi?
Hiyo ni strategy yake ya marketing, so tusimblame.
Aha. Yeah.
Next time unakaa rada. Si hata Diamond amelaunch unga sabuni jana na watu waja complain.
Yeah.
Yeah, so hiyo ni strategy.
Okay.
Kwa sababu wangeambiwa wangekuja. Mimi pia niko na kampuni ambayo na represent na I was invited there, I didn't know what was happening, I went there.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
So ningeambiwa singeenda.
Yeah.
Maybe ningeenda tu kuwa support but singejipata pale ndani ile ni, so it's strategy. Wakubali tu Bahati aliwapiga 10-0 kwa strategy ya kulaunch hii kampuni.
Yeah. Na tuko na V pale nyuma ya kamera, director kutoka VTV. Maybe kama kuna swali moja kwa Tumbili ama mbili.
Tumbili, back kwa hiyo issue ya dress code, kulikuwa na hii nini trend, watu walikuwa wanasema wasanii wanavaa kama wazimu siku hizi, comedians. We uko na nini ya kusema juu ya hiyo?
Ndio nimesema na nitarudia, Kenya ni ya washamba. When we don't dress, they talk how we Kenyans don't know how to dress. When we dress, they have an issue. So focus on your family, focus with your friends, focus with your job. Unaona? Yeah, wachana na wasanii, wa support tu when you can. Wacha kucriticize wasanii. It's creativity.
It's creative.
Yes, mnataka tu tutokelezeange na longi na koti. Longi na t-shirt, kaki na jeans. T-shirt ndio mjue kuna.
Alafu Tumbili, by the way, nilikuwa na swali. Do you think industry ya Kenya in terms of comedy kuna any improvement ama according to wewe watu wamepata support enough or comedians?
Ukiona show kama hizi zinafanyika na za comedian, just know tumeimprove sana.
Yeah.
Show iko mpaka na red carpet. Show iko na mandazi zinauzwa. Unaona, it's growth. Inaitwa growth.
Yeah.
When comedians can come to a fellow comedian show, that is growth, because back in the days there was only one show. Unaona, ukijaribu kuweka kitu ulikuwa, unaona, but people wanafunuka akili. Mimi nilianza kuweka show yangu 2014. Unaona, nafanya back to back, back to back. And when I was telling people to do these things, walikuwa wanaona mimi niko na njaa ya kutoka. Sasa hii ndo wanafanya the same things, you get? So let's support to our best. Yes.
Na one word for the upcoming comedians.
Waendelee kujituma na wasiwahi give up.
Okay.
Yes.
Na alright.
God's time is always the best.
Na maybe plans zako za hii mwaka kwa fans wako maybe wenye watawatch unaweza waambia.
Plans ni kugrow, plans kufanya vitu kubwa kubwa, plans ni kuzuru nchi, kuzuru dunia na kuwaletea mafans vitu ambazo wanapenda, si ndio?
Yeah. Yeah.
Tutazidi kuwabamba, tutazidi kuwafurahisha na tutazidi kuwa appreciate.
Yeah, na nimesahau ni pole, nimesahau swali moja ambalo niliona mahali pale. Kuna mafans ambao wanaona pale mkiwa na mpenzi wako Jackie Oganga, wanasema mnakaa vizuri, na ni ukweli mnakaa vizuri.
Sisi hata tusimame tunakaa vizuri. Manze.
Okay, wengine wanauliza harusi lini Mantu?
Inakuja, inakuja, inakuja mwaka ujao. Yes.
Mwaka ujao.
Harusi si za mbwembwe ati hiyo itakuwa harusi kubwa, sijui the most expensive. No, no, no. Sisi tunafanya tu kitu ambaye ambayo tunaweza fanya katika uwezo wetu. Unaona?
Yeah.
Yeah.
Yeah, maybe
Na Tumbili, juu already uko na watoto, tutarajie tena watoto wengi zaidi like
Zaidi, zaidi. Oganga ni mtu anapenda watoto, mtarajie watoto wengi zaidi.
zaidi.
Okay, na kuhusu hiyo dress code yako, kuna any changes to expect ama bado tu ni hivi hivi in terms of fashion?
Mu expect aje? Yeah, fashion back to back, back to back. Na tunaenda kufanya festival show moja kubwa inaitwa Piga Luku Festival. Inakuja Piga Luku Festival.
Okay.
Yes, inakam.
Maybe unaweza ambia fans wako na wangu wa subscribe to my channel na yako pia.
Washasikia, washasikia. Mmesikia kitu amesema? Fanyeni hivyo sai sai.
Wa subscribe.
Yes.
Okay, asante sana Tumbili.
Shukran sana manze.